Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi has claimed he is ready to lose his seat in the 2017 elections for being a Jubilee coalition rebel. Speaking in Kapseret during a fundraiser, the Member of Parliament, who has broken ranks with URP and opted to campaign for a KANU candidate in Kericho, says he will no longer tolerate empty promises and graft within the ruling coalition.
Kubali uchumi ya nchi iende chini zaidi, na tunapigana makofi kusema ati kwa sababu uko kwa chama ya Jubilee lazima ufunge mdomo wako. Hapana, hiyo hatuwezi kukubali. Na hiyo nimesema mimi ndasimama na msimamo yangu, kura ifike isifike, nipate nikose, nitasema ukweli. So watu wasinimisquote wakisema ati oh, Sudi ameenda opposition, sijui amefanya nini. Hapana, hiyo hapana. Nipate ni sawa, nikikosa naenda kwa wale kwa kijiji, ninaungana na wazee wenzangu, tunafanya kazi nyingine, kama ni ya kuuza makaa nafanya, lakini kazi ya kupigia mtu debe ama kupiga debe na wananchi wanaumia, hiyo mimi nimesema hakuna na siwezi kukubali. Ama wananchi mnakubali hiyo? Tunataka tuwe na serikali ya umoja. Kama ni shida walimu wakae chini bila kiburi na heshima, wapatie walimu mkakati, waseme jameni, tukae namna hii namna hii, siku nyingine mtapata hivi na hivi. Lakini sio kupiga kifua na kusema ati tutaandika wengine ama sijui tutafanya. Tumevumilia mambo mengi na hatuwezi kukubali hiyo lugha kama tuko kwa Jubilee. Lazima turekebishe sahi kama tujafika kura hiyo ingine ya 2017. Lazima turekebishe mambo yetu mingi. Kama tuliahidi barabara tujenge, kama tuliahidi nini tufanye.